أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khaliq wal khalim ma sabaq wan nasir al-haqq bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nabi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. حق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Tunaendelea sura Nun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu Nun Makkiyya, 52 aya. Suratu Nun imeshuka Maka, ina aya 52. Bismillahir rahmanir rahim. Nun wal qalami wama yasturun. Hii inabaki hivi hivi nun, alafu na hapa kwa kalamu na yale wanaoyaandika malaika. Hii nun inabaki hivi nun, inabaki nun tu, alafu tafsiri itaanzia huko wal qalami wama yasturun, na hapa kwa kalamu na yale wanaoyaandika malaika, lakini inabaki nun basi. Na nun ahadu hurufi lhijai, ni moja ya herufi za kuendeleza katika harufu 28. Kwa hiyo na nuni ni moja wapo, kama tunavyosoma katika zile alifu, alfabeti wanaita alifu zile, utakutana na nuni katika kusoma kwako, mwisho utakuta nuni. Ndio hii nuni ndio ni moja ya herufi za kuendeleza. Unapoanzia alifu mpaka kufikia 28 utakutana na nuni humo katikati humo, nun, wao, unakuendelea. Kwa hiyo sasa ni moja ya herufi za kuendeleza, lakini sasa maana yake ni nini? Ndio anasema Allahu a'lamu bimuradihi bihi, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua mradi wake kwa hiyo nun. Hii nun haswa ni moja ya herufi za kuendeleza, lakini ina maana gani? Tafsiri yake ni nini? Au tunapata hukumu gani kupitia hiyo nun? Sema hii sasa anajua Mwenyezi Mungu ndiye anayejua mradi wake kwa hiyo nun, lakini ilivyo ni kwamba ni moja ya herufi za kuendeleza. Herufi 28 ni moja wapo. Kwa hiyo sasa hapo ndio tafsiri imeishia hapo nun, kwamba anayejua mradi wake ni Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba kuna tafsirati mbalimbali wanazozileta watu ulama kutokana na tamko nun, lakini njia ambayo ni nzuri ambao wanapita watu wa nini wale wanapitia kwenye tafsiri hiyo, wanamwachia Mwenyezi Mungu maana ya hiyo nun. Walqalami wama yasturun, na hapa kwa kalamu na yale wanaoyaandika malaika.
Mwenyezi Mungu ameapia kwa kalamu kama anavyosema, alladhi kataba bihi alkainati, kalamu ambayo ameandika kwayo yale yote yanayokuwa katika ulimwengu. Fi lawhil mahfudh, katika lawhil mahfudh. Tunasema kataba bihi ni yeye huyo aliyeapia, ni yeye Mwenyezi Mungu aliyeapa, ameapa kwa hiyo kalamu. Kalamu gani? Alladhi kataba bihi, ambayo ameandika kwa hiyo kalamu, alkainati, yale yote yanayokuwa katika dunia yote ameandika, ameshaandikwa. Ameandikwa mahala gani? Fi lawhil mahfudh, katika lawhil mahfudh ambayo iko huko unapokwenda huko Sidratul Muntaha, huko ndio iko hiyo lawhil mahfudh huko. Sasa hiyo kalamu imeandika yote haya kwa kuwa katika dunia yote, yote, kila moja limeandikwa. Wama yasturun, pia Mwenyezi Mungu anasema naapa kwa yale wanaoyaandika malaika. Kuna kuapa kwa kalamu tu ambao ndio, alafu kuapa kwa yale mambo wanaoandika malaika. Na aliposema wama yasturun, mufassiri wetu akasema ail malaika, yale wanaoyaandika. Dhamiri ni watu wengi, lakini ni kina nani sasa hao wanaoandika? Nasema ail malaika, dhamiri iliyopo hapa inakusudiwa malaika, ndio wama yasturun, wanaoandika hapa ni malaika. Wanaandika nini? Minal khairi wassalah, katika khairi na wema. Khairi wanaandika na wema wanaandika. Kinachoapiwa ni nini? Nasema ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hukuwa wewe Muhammad kwa sababu ya kule kuneemesha Bwana wako kwa kukupa utume na mengine kama hayo, hukuwa ni mwenda wazimu. Wakati wao wanakuitakidi kwamba wewe ni nani, wanasema wewe ni mwenda wazimu. Sasa Mwenyezi Mungu ameapa kwa kalamu na anaapa kwa yale wanaoandika malaika kwamba hukuwa wewe Muhammad bini'mati rabbik, kwa sababu ya kuneemesha kwa Mola wako, kukuneemesha wewe kwa utume, bimajnun, hukuwa mwenda wazimu. Ai intafa aljununu anka, umekosekana mwenda wazimu kwako, bisababi in'ami rabbik, kwa sababu ya kule kuneemesha Bwana wako, alaika, juu yako wewe, binubuwa wa ghairiha, kwa utume na sio na mengineyo. Hiyo tu peke yake kwamba umeneemeshwa wewe ni mtume wake, hilo linakanushana na kwamba wewe ni mwenda wazimu. Mwenyezi Mungu hawezi kumteua mtu ambaye ni mwenda wazimu. Wewe umeneemeshwa kwa utume, ndio ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa hadha raddun liqaulihim, na haya ni kurudisha maneno yao waliosema Makuraishi, walisema innahu majnun, hakika Muhammad mwenda wazimu. So Mwenyezi Mungu anarudisha maneno yao wasema hapana. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na hakika una wewe malipo yasiyokatika, malipo yako wewe hayakatiki. Maana yake malipo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaendelea, hayana mwisho.
Endelea tu siku zote. Ndio maana yake malipo ambayo hayakatiki, daimun jarin mustamir la yanqati. Fa huwa sallallahu alaihi wasallam daima yataraqa fil kamalati famaqamuhu baada wafatihi a'zam minhu. Maana malipo yake ni makubwa, yanaendelea wakati wote, daraja zake yanaendelea hata kama amekufa, lakini maadhama zake, utukufu wake unaendelea tu, haukatiki moja kwa moja. Na kufa kwake ndio hali na kwa tukufu zaidi. Kwa hiyo makamu yake kwa nafasi yake kwa dunia ni kubwa, na kwa akhira inazidi. Ndio malipo ambayo hayakatiki. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun maqtu', ndio mamnun maana yake yenye kukatika, yenye kukatwa, bali ni yenye kuendelea. Wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe uko juu ya tabia tukufu. Tukiacha khuluq kwenye tafsiri yake ni tabia, tabia tukufu. Na tukienda na alivyofasiri mufasiri wetu kwa maana dini, itakuwa na hakika wewe uko juu ya dini tukufu, dini kubwa tukufu kabisa. Na hii ni kwa kufuatana na tafsiri ya Ibn Abbas. Yeye asema khuluq ni dini, dinun adhim. Al-Hasan yeye ndiye anasema adabul Qur'an ndio hizi tabia, kwa dalili ya maneno ya Aisha alipoulizwa, mama yetu Aisha alipoulizwa an khuluqi al-Qur'an, an khuluqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alisemaje? Faqalat kana khuluquhu al-Qur'ana. Bas, kwa hiyo tabia yani adabu zake ni kufuata Qur'an. Walidha qala Qatada huwa ma kana ya'tamiru bihi man min awamiri llahi wa yantahi anhu min nahyi llahi ta'ala. Wal maana innaka ala al-khuluqi alladhi amaraka Allahu bihi fi al-Qur'ani wa hadha a'zamu madhi lahu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio namna yake. Kwa hiyo na hakika wewe uko juu ya dini tukufu au tabia tukufu. Fasatubsiru wa yubsirun, punde kidogo utajua na wao watajua. Biayikumul maftun, ni wanani katika nyinyi huo enda wazimu? Wao wanakuambia ni wenda wazimu, lakini punde kidogo utajua tu, wewe utajua na wao pia watajua. Fasatubsiru, punde kidogo utajua, wayubsirun, na wao watajua. Biayikumul maftun, ni wanani katika nyinyi huo ndo wazimu. Na ni pale itakapokuwa jambo lako limedhihiri. Sasa hivi unakuona mtu tu, lakini baadaye litadhihiri jambo, dini itakuwa iko juu, hapo ndipo utapojua, watajua sasa. Maana hapo itakapodhihiri dini imedhihiri, basi hapo ndo watajua kwamba sisi kumbe ndio wabaya, lakini mtume hana maneno wakati huo sasa. Na itakuwa wakati huo tena mambo ya kama vile vita Badri, baada ya hapo ikadhihiri kwamba haki imedhihiri, dini imekuwa juu, ndio hapo atakapojua.
Kwa hiyo fasatubsiru wa yubsiruna biayyikum almaftun. Masdarun hii almaftun ndio anaosema kwamba hiyo ni masdar, hiyo ni masdar ndio anaitwa masdar mimis, kal maaqul, kama ile maaqul hai alfutun, maana yake futun ndio huo enda wazimu. Futun bi maana aljunun, futun kwa maana ya junun. Ai abika am bihim, je, wenda wazimu huo wanaodai wao uko kwako, utakuwa uko kwako au uko kwa wao? Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, hakika Bwana wako ndiye anayemjua yule aliyepotea kuepukana na njia yake. Mwenyezi Mungu anamjua kwamba huyu amepotea, huyu ameepukana na njia yetu. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, naye ndiye anayemjua walioongoka. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, hakika Bwana wako ndiye anayemjua yule aliyepotea kuepukana na njia yake. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, naye ndiye anayemjua yule wale ambao wameongoka lahu, kwenye hiyo njia yake. Wa a'lamu bimaana alim, na ile a'lam haikuja katika mlango wake wa tafdhili. Man a'lam, wizani huu ni wa tafdhili, lakini hapa haikuja katika mlango wake wa tafdhili, bali ni kwa maana ya alim, anajua, sio kwamba anajua zaidi. Maana kuna mwingine anayejua zaidi ya yeye, kwamba anamjua tu. Fala tutil mukadhibin, kwa hivyo usiwati wale wenye kukadhibisha, usiwafuate kabisa, usiwatii wale wenye kukadhibisha. Watu hao wadu lau tudhinu fayudhinun, wametamani hao ulainike kwao ili na wao wawe laini kwako wewe. Maana huo ni mtu huna neno, maanake wanafuatilia fuatilia alafu ya huna maneno, usiseme lolote ya kwao ili na wao wawe laini kwao, iwe mwafuatana fuatana tu hivi, hamna maneno. Maana wewe huna maneno kwao ukikutana nao, wala na wewe na wao wasiwe na maneno kwao, ndio ule laini, usiseme chochote. Kama ambavyo sisi ukifuata fuata utakuwa laini, usiseme haki yoyote, maanake utawakwaza watu. Kwani jambo lako hili. Kwa hiyo unakuwa laini laini, maana sio ukawa wenyewe ukawaudhi ukafanyaje hivi. Kwa hiyo ndio Mtume anaambia usiwe laini, sema ukweli, sema tu, lakini usiwatazame tazame hawa wafuatilia fuatilia, alafu ukawa wewe sasa unaona ni taabu kuwaambia maneno, maana utawakwaza. Ndio fala tudhinu, usiwe laini kwao. Ndio wadu lau tudhinu, walitamani wewe laini kwa wao, talinu lahum fayudhinun, na wao sasa wawe laini kwako wewe, yalinuna lak. Wa huwa ma'tufun ala tudhinu, hii fayudhinuna imeutufishwa juu ya ile tudhinu. Wa in juila jawabu tamani almafhumi min wadu qudira qablahu ba'da alfa'i hum. Wa in juila, na ile fayuhdinun ikijaliwa ile Ile fayuhdinun ikijaliwa kuwa ni jawabu ya tamani iliyofahamiwa katika hii wadu, kama alosema wadu lau tudhinu, pale pana tamani ambao wamesema tamannau lau. Sasa tukijalia ile fayudhinuna, tukijalia ni jawabu ya tamani iliyofahamiwa katika wadu, qudira qablahu baada alfai hum, itakadiriwa kabla yake baada ile fai itakadiriwa nini? Hum, maana fahum yudhinun, fahum tukijalia ile ni jawabu ya lau, tukiacha kama ilivyo kwamba si jawabu ya lau basi, lakini kama utaja, maana itakuwa ni atfu tu kawaida, unaelewa, itakuwa ni atfu kawaida. Sasa tukijalia kwamba ile ni jawabu ya lau iliyofahamika katika ile wadu ya tamani katika ile wadu, itabidi ikadiriwe kabla yake, kabla ile yudhinun ikadiriwe nini? Baada alfai hum, itakuwa fahum yudhinun. Lakini tukifanya atfu basi hakuna takdiri zaidi hiyo. Wala tuti kulla halafin mahin, usimtii kula mwenye kuwapa mno duni, usimtii kula mwenye kuwapa mno. Halaf ni yule mwenye kuwapa mno, ndio sifa yake, kazi kuwapa hapa sana. Alafu mahin, mtu duni kabisa, huo usimfuate. Bereka pale aliposema usiwe laini kwa wao, umeelewa? Maana kuwa laini ni kulegeza legeza, wakati huo unatakiwa uambie watu hasa kwamba hii ni shirki, acha basi, lakini unalegeza legeza, unaacha kuwakataza, na wakati mwingine unawafikiana nao. Hii sura hii unaacha kueleza ukweli, hii ndio ambayo Mungu hapendi. Meleka uzuri eh? Kwa hiyo wala tutii kulla halafin mahin, usimtii kula mwenye kuwapa mno. Kathiril halifi bilbatil, yule mwingi mno wa kuapa kwa batil, hana ukweli, viapo vyake ni vya batili tu. Mahin, duni, haqir. Hamazin, msengenyaji mno. Hamazin, msengenyaji mno. Ajab ay mughtab, ndio hiyo, mwenye kusengenya mno. Mashaim binami, mwenye kwenda mno kwa kufitini watu, kazi yake ni kufitini. Mtu huyo wanasema ni Alwalid ibn al-Mughira. Huyo ndio mtu ambaye anakusudiwa ama itavyokuja huko. Huyo ndio halafi, ana sifa hizi karibu chungu mzima 9. Ni halafi, mwapaji mno huyo. Halafu mahin, tuduni kabisa. Hamazin, mwenye kusengenya mno. Ajab, mwenye kuwatia aibu wenzake, ndio mughtab. Mashaim binami, mwenye kwenda mno kwa kufitini watu. Sa'in bil kalami baina nnas, mwenye kwenda kwa maneno kwa kufitini, yani mwenye kufitini kwa maneno kati ya watu. Ala wajhi al-ifsad, juu ya njia ya kuharibu bainahum, kati yao. Haendi kwa kheri, akenda kwa watu na maneno yake ni kutia fitna na kuwachanganya watu na nini wasielewane. Manna'in lil khair, mwenye kuzuia kheri.
Mali yake huyo hatoi, bakhili kama yeye hakuna. Ndio manna'in lil khair, mwenye kuzuia mno khairi, maana yake bakhili bil mali, ni bakhili kwa mali, anil huquq, na kuweza kutekeleza haki zinazohusiana na mali. Yeye ni bakhili, akifuatwa kwa ajili ya kutoa kwenye haki fulani fulani, yeye anazuia. Bakhili, mu'tadin, dhalim, athim, mwenye dhambi. Hiyo ni dhalimu mkubwa, halafu mwenye dhambi, anaipetuka haki, ndio mu'tad, ndio dhalimu. Na maana athim, mwenye kufanya madhambi tu. Athim ghutulin, mwenye tabia mbaya. Ghutulin, mwenye tabia mbaya. Maana ghalidhin, jafin. Ghalidh ndio mwenye tabia mbaya, ndio jafi. Baada dhalika zanim, baada ya sifa zote zilizotajwa huko ni mwana wa haramu. Baada ya hayo yote ni mwana wa haramu, ndio zanim. Dai ni mtu anayedaiwa daiwa tu kwamba mtoto wetu, mtoto wetu, lakini ni wa nje, wenyewe wanasema nje. Tuishia hapo, ni mtoto wa nje. Sema wa nje itajulikana tu, haina haja ya kueleza uko nje, nje ya nini, mtoto wa nje. Private, mtoto private ndio kisasa, au si ndio? Ni wa private, ndio zanim. Dai fi Quraish ni mtu wa kudaiwa daiwa kwa Makuraishi, huyu mtoto wangu hivi hivi, lakini hana nasabu nzuri. Wa huwa Alwalid ibn Mughira, naye ni Alwalid ibn Mughira. Huyo ndio Mtume ameambia usimtii huyo, maana yeye alikuwa kila mara anamharasi, anamfuatafuata Mtume, usimtii huyo mwenye sifa mbaya kama hizo, maana sifa zake hizo chungu mzima zote ni mbaya, hakuna nzuri hata moja. Ya mwisho ndio iliyovunja ndio iliyovunja vunja kabisa, zanim. Iddaahu abuhu baada 18 sana, alimdai baba yake baada ya miaka 18. Alimdai baba yake baada ya miaka 18 tangu kuzaliwa. Kwa hiyo baba yake mwenyewe alikuwa anajua ni mwanawe siku zote, ila baada ya miaka 18 sasa hapo tangu ndio ikajulikana kwamba kumbe si. Na alimfuata mama yake akamwambia, Muhammad amenisifu kwa sifa 9, Zote nazijua, ila hii ya mwisho hii zanimu hii, hebu nieleze uzuri mama, nieleze uzuri. Kama ukunieleza takupiga upanga mmoja hapa. Kwa zote alizonieleza nazijua. Halafi haya kweli, manaili alkhairi sawa, lakini baada dhalika zanimu hii, zanimu hii hapa sasa utanieleza vizuri. Akamfuata mama yake na upanga, ambia utanieleza, kama hutunieleza vizuri nitakukata shingo hapa. Akamwambia basi sikiliza mwanangu, huyu mzee alikuwa na mali na yeye ilikuwa huyu mambo hayaendi vizuri, mambo hayaendi vizuri. Labda tukisema hivyo inaeleweka. Mambo hayaendi vizuri kwa huyu babako. Nikaona sasa mimi tuje tukose mali hizi mwanangu. Nikampata mchungaji mmoja hapo, basi mambo yakawa mazuri, ndio kazaliwa wewe. Ndio kazaliwa wewe. Basi lakini kwa kuchunga hizi mali, maana hazina mtu sasa, na yeye hakuna mtoto. Sasa nitafanyaje? Mimi akili yangu ikanifanya tufanye hivyo, nifanye hivyo, ndio hiyo amezalia. Hii ndio baada dhalika zalim. Baada ya hayo yote mwana wa haramu ndiye ajua, lakini wakati wote watu hawajui, wanaona ni mtoto wa nani? Wa huyu Mughira. Kumbe Mughira mwenyewe hana jambo. Umeelewa? Ndio Walid ibn Mughira. Wamekuja jua baada ya aya hii kushuka ya sura hii, ala, kumbe ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kudaiwa daiwa tu, ndo dai, ni mtu wa kuchomekwa chomekwa tu. Wa huwa al-Walid ibn al-Mughira iddaahu abuhu, alimdai baba yake baada 18 sana, baada ya miaka 18. Qala Ibn Abbas, la na'lamu anna Allaha wasafa ahadan, hatujui kwamba Mwenyezi Mungu amemsifu mtu yoyote yule bima wasafahu bihi, kwa yale ambayo amemsifu Mughira kwa hayo. Hatujui kama kuna mtu mwingine aliyeweza kusifiwa kwa ni yeye tu alisifiwa mambo mazito kama hayo. Hiyo ni Ibn Abbas. Min al-uyubi, katika hizi aibu ambazo amesifiwa nazo huyo. Basi faalhaqa bihi aran la yufariquhu abadan, Mwenyezi Mungu akamlahikishia aibu ambayo hafarikiani na aibu hiyo milele. Hii aliposema sanasimuhu ala alkhurutumi, baada ya hapo ndio alhaqa bihi, faalhaqa bihi aran, akamlahikishia huyo Walid na aibu ambayo la yufariquhu, hafarikiani nayo aibu hiyo abadan, milele. Wataalaqa bizanim adharfu qablahu, imetaalaki na zanim ile dharfu iliyokuwa kabla yake, ile baada dhalika, ile hiyo ni dharfu, hiyo dharfu hiyo imetaalaki na hiyo zanim.
Utulin baada dhalika zanim. Kwa hiyo hiyo zanim imetaalaki na hiyo baada dhalika, ndio dharfu yenyewe. Ankana dha mali wa banin, hivi kwa ajili ya kuwa yeye ana mali na watoto, maana alikuwa na mali, unaona. Ankana dha mali wa banin, hivi kwa vile kuwa yeye ana mali na watoto. Idha tutla alaihi ayatuna, zinaposoma juu yake aya zetu, qala asatirul awwalin, anasema ni vigano vya watu wa kale. Ankana dha mali wa banin, kwa vile kuwa eti ana mali na watoto. Liannahu ay lianna laan, ile laan pale pana laan au lian, ile lian ile ankana imetaalaki na hiyo lian, wa huwa mutaaliqun bima dalla alayhi idha tutla alayhi ayatuna, pindi zikisoma juu yake aya zetu Alquran, qala asatirul awwalin, anasema kuwa ni vigano vya watu wa kale. Ankana dha mali, kwa vile kuwa ana mali, wa banin, na watoto. Idha tutla alaihi ayatuna, pindi zikisoma juu yake aya zetu Alquran, qala asatirul awwalin, anasema kuwa ni vigano vya watu wa kale. Vigano yani ni maneno ya watu wa zamani kama ilivyo. Ai kadhaba biha, maana ni kwamba ndio anazikadhibisha aya zetu. Liinamina alaihi, kwa kule kuneemesha kwetu sisi juu yake, bima dhukira, kwa hivyo vilivyotajwa mali na watoto. Ndio sasa hivi amepata kiburi cha kuweza kukanusha aya zetu, na neema hizo tumemneemesha sisi, mali na watoto ni sisi ndio tumemneemesha. Kwa hiyo kwa kule kuneemeshwa neema hizo ndio sasa anakuwa na kiburi, anasema hizi aya zetu ni vigano vya watu wa kale. Wa fi qira'atin aan bihamzataini maftuhataini, katika ile ankana aankana, sanasimuhu ala alkhurutum, tutamtia alama juu ya pua yake. Sanasimuhu ala alkhurutum, tutamtia alama juu ya pua yake. Sanasimuhu maana yake ndio ni kumtia alama juu ya pua. Khurutum ni mkonga wa tembo, ndio mkonga wake unaitwa khurutum. Sasa kwa ule ubaya wa pua lake limefananizwa na mkonga, ndio maana sasa utamtia alama juu ya pua yake. Khurutumi ni mkonga wa tembo. Sasa kwa kuzidi kumpa sifa mbaya, ndio hiyo pua lake likaitwa khurtum, kuzidi kumchafua zaidi, kumpa sifa mbaya. Ndio tutamtia alama juu ya pua lake. Haikusema amfi nani amfi, lakini sasa anaambiwa khurtum, kuzidi kumpa sifa mbaya kwa sababu ya kumchezea Mtume Muhammad sasa. Kwa tutamtia alama juu ya pua lake. Maana sanajalu ala anfihi alamatan, tutajalia juu ya pua yake alama, yuayaru biha, atatahayarizwa kwa alama hiyo. Kila akionekanwa na alama hiyo watu watamtahayarisha. Maasha, muda wa maisha yake, yani muda wa kuishi kwake, hivyo ndio maasha, muda wa maisha yake, muda wa kuishi kwake, atakuwa na alama, watu wakimuona wanamtahayarisha.
Fahutima anfuhu, ikakatwa pua yake, bisaif, kwa upanga, yauma Badr. Aliwasema Mwenyezi Mungu tutamtia alama juu ya pua lake. Siku ya vita vya Badr ilipofika, yeye naye akaenda. Alipofika yeye ndiye mtu wa kwanza kukatwa pua, akabaki sasa pua yake amekufa hivyo hivyo ni kipande. Hii yote ni kwa sababu ya kumchezea na Mtume Muhammad. Ndio fahutima anfuhu, ikakatwa pua yake bisaif yauma Badr. Inna balawnahum kama balawna ashab aljanna, hakika sisi tuliwapa mtihani, tumewajaribu watu wa Maka. Dhamiri inarudia watu wa Maka, kama tulivyoambiwa hii Nun imeshuka wapi? Suratu Nun imeshuka wapi? Maka. Kwa hiyo inna balawnahum, hakika sisi tuliwajaribu, tuliwaonda watu wa Maka. Imtahanna ahla Maka, tumewapa mtihani watu wa Maka bil qahti wal jui, kwa ukame na njaa. Walijaribiwa hivyo, walipewa mtihani kwa ukame na njaa. Kama balauna sahaba aljanna, kama tulivyowajaribu watu wa bustani. Kuna watu walikuwa na bustani nzuri tu, baba yao alipanda bustani yake nzuri, na ikawa mavuno yanakuja mazuri, mvua haziendi mbali kwenye bustani hiyo, neema. Kwa hivyo, na akawa ada ya mzee huyo, kila inapofikia mwisho wa mwaka anawaita maskini wote, wanakuja, kila mtu akapewa sadaka zake kabla ya yeye kufanya chochote katika bustani hiyo. Kwanza anawapa hao kabla ya chochote, yeye anatanguliza hao kwanza. Wakawa watu wamezoea, kila ikifika tarehe hizo wenyewe wanakuja, anawapa, alafu kitakachobaki ni yeye sasa na wanawe na nini. Hivi ndio ilikuwa ndio ada ya mzee huyo. Bustani nzuri, ikifika kila kitu kimo, hakuna jua kama hivi. Sasa mzee huyu kwa bahati mbaya akafa, lakini akawaambia utaratibu uwe ule ule kama wazee wanavyowasia mambo yao, kwa mimi na alama za kuondoka zipo, lakini sasa utaratibu wa shamba langu uwe ni ule ule. Ukifikia tarehe zile watu wafanye nini? Wanapokuja maskini kwanza watangulizwa nani? Maskini wapewe. Taratibu msije mkauacha. Sasa alipokufa, unajua tena watoto ndio watoto wakaona, ya nini hii bwana, huyu baba yetu kila siku maskini maskini, hao si wachume wenyewe, kwani wao wanashindwaje kulima huko? Sisi hapana, mwaka huu hatutofanya utaratibu ule baba, hatutofanya. Sisi tutagawa kabla hawajaja, sitakuwa tumemaliza huko. Na wale walizoea kila ikifika tarehe ile, umewaambia hukuwaambia, wanafanya wanakuja. Ndio ilivyokuwa. Wale watoto wakabadilika mioyo, sema haiwezekani, baba yetu mazao yote haya kuwapa hawa, sisi tutabaki na nini? Sisi safari hii hatutowapa, na sisi tutatoka mapema zaidi kabla ya wao.
Wao si wanakuja asubuhi, sisi saa 10, saa 9 tumeshatoka kwenda kule, tumefanya mambo yetu, wakija hakuna kitu. Wakafanya hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema tuliwajaribu watu wa Maka kama tulivyowajaribu watu wa bustani, ni watu wa bustani hiyo. Sasa mkubwa wao akawa anasema, hapana, msifanye hivyo. Anasema hakuna, toka hapo. Wewe unatuambia maneno gani? Sisi tushapatana, unatuambia sijui nini. Wakatoka mapema kabla ya saa za wale mafakiri. Wakati walipofika kule imeungua yote. Bustani ile imefanya nini? Imeungua yote. Wakawa kila anapofika sasa, ndio hapa usipo. Mbona leo hivyo? Ndio hapa hapa usipo. Lakini mbona ni hii hii? Kila akifika ukiona alama sema mbona ni hapa hapa. Lakini imeungua yote. Kwa kule kugeuza nini? Nia ile ya baba yao. Bustani ile ikaungua yote. Ndio Mwenyezi Mungu asema sisi tuliwapa mtihani watu wa Maka kama wale tulivyowapa mtihani watu wa bustani ile. Wakati baba yao walikuwa wanakwenda vizuri, wao wakaharibu. Hivyo ndivyo ilivyokwenda. Na ndivyo tulivyo sisi watoto mara nyingi. Wazee wetu wakituwapa wasia mambo mazuri, baada ya hapo tunakaa tunafanyaje? Tunabadilisha. Hivyo ndivyo tulivyo. Unaelewa? Tunaona wale ni wajinga jinga, sisi ndio werevu. Ndio namna yake. Sasa matokeo yake sasa ni hasara. Hakuna neema inayopatikana. Kwa hiyo hii Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba hao watu wa Maka tuliwajaribu kama watu hao. Haya, anasemaje? Tunamaliza kisa hiki. Asema inna balawnahum, hakika sisi tuliwajaribu, tuliwapa mtihani watu wa Maka. Kama balauna sahaba aljanna, kama tulivyowajaribu watu wa bustani. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, wakati walipoapa kwamba watayakata yale matunda ya bustani hiyo katika wakati wa asubuhi. Maana hali ya kuwa asubuhi wameruka kabisa. Idh aqsamu, wakati walipoapa, la yasrimunnaha musbihin, watayakata matunda yake. Yaqtauna thamarataha, watakata matunda ya bustani hiyo musbihin, katika wakati wa asubuhi, yani mapema kabla ya wale hawajaja. Ndio maana wakati sabahi, kaila yash'uru bihim almasakin, kwa ajili asije wakawajua na kuwatambua wale maskini wale. Kaila yash'uru bihim, kwa ajili asije wakawajua almasakinu, wale masakini, wale maskini wale ambao ni aida, ni kawaida yao kuja kwenye bustani hiyo wakapewa vile wanavyopewa. Maana fala yutunahum minha, wasiwape katika bustani hiyo, wasiwape chochote katika hiyo bustani. Makana abuhum yatasaddaqu bihi alaihim, kile ambacho alikuwa baba yao anakitasadaki kwacho, alaihim, juu yao, minha, kutoka katika bustani hiyo, katika bustani hiyo. Wakaapa kwamba sisi mapema kabla wale bado sisi tayari. Malaika, hiyo ndio sura yake. Wala yastathinun, wala wasivue, hawakuleta istithna yoyote kwamba insha Allah au nini kama au maneno mengine, lakini ni istithna hapa ni kusema insha Allah.
Fi yaminihim, katika kiapo chao hicho, maana pale idh aqsamu, si ndio? Wakati walipoapa. Sasa hakuleta istithna yoyote, ndio wala sathinun ai fi yamini bimashiatillah taala, kwa kutaka Mwenyezi Mungu hala kutukuka. Wal jumlatu mustanafa, na jumla hii ni mustanafa. Hii wala sathinun ni jumla ambayo inaanza ai washanuhum dhal, na jambo lao ni hilo, hakuna wao kufuafua kama hivyo, hawana istithnai, na jambo lao ni hilo. Kwa hiyo fatafa alaiha taifun, kikaja juu ya bustani hilo chenye kuja usiku. Ndio fatafa alaiha, kikaja juu ya bustani hiyo taifun, chenye kuja usiku, min rabbika, kutoka kwa Bwana wako. Maana ni kitu gani kilichokuja usiku? Narun, moto, aharakatiha, ukaichoma bustani yote, lailan, usiku, wa hum naimun, na hali ya kuwa wao wamelala, wamelala wanakoroma, na wao wana azima zao hizo hizo. Ilipofika asubuhi asubuhi, wanamshana, yo jamani, kumbuka, twende twende. Alipofika kule ndio hiyo, wakakutana na hali hiyo. Fa asbahat kasarim, ikasiri bustani ile nyeusi, kama giza la usiku. Fa asbahat kasarim, ikawa ni kama giza la usiku kwa weusi, maana ikawa ni nyeusi bustani ile, kama ambavyo ni giza mno la usiku, yani kwamba imeungua, imeteketea, imekuwa nyeusi. Ndio maana yake fa asbahat kasarim, ikawa ni kama asarim, ni kama usiku wenye giza kubwa, aisawad sauda, maana ikawa ni nyeusi, ndio mradi. Fatanada musbihin, wakaamshana, wakalingana hali ya kuwa katika watu wa asubuhi, wakawa wanaitana, wanaita fulani fulani, uko wapi fulani, mbona hajaja, ili waende kwenye bustani yao hiyo. Maana wao hawana habari kwamba ile bustani imefanya nini, imeungua. Hii fasbahati kasarim ni kwamba tayari imeungua, wao sasa hawana habari, wanaitana tu, njoni njoni, njoni, wanamshana, njoni njoni, tuwahi tuwahi. Ndio fatanada musbihin, wakaitana katika wakati wa asubuhi, hali ya kuwa katika wakati wa asubuhi, wanamshana mshana hapo, wanaitana katika wakati, hali ya kuwa ni wenye kuingia katika wakati wa asubuhi. Anqidu ala harthikum, kwamba sasa tayari kumekucha, ule muda umefika, nendeni sasa kwenye shamba lenu. Anqidu ala harthikum, kwamba nendeni kwenye shamba lenu. Ghalatakum, ndio shamba, mavuno yenu. Maana yake ghala ni yale mavuno. Tafsiru ni tanadau wa an masdariyatun bi anighidu, hiyo an masdaria bi anighidu, maana kuna an na iko bi ba be ambayo imeondoshwa. Anighidu yani bi anighidu, kwamba nendeni. In kuntum sarimin, mkiwa nyinyi ni mwenye kuyavuna matunda yenu, maana mwenye kuyakata. Swarimin, mwenye kuyakata, yani mwenye kuyavuna yale matunda bustani lenu. Yani muridina alqata, ikiwa nyinyi mnataka kuyakata yale matunda. Wajawabu sharti dalla alaihi ma qablahu, jawabu ya sharti ile in kuntum sarimin imedulisha juu ile iliyokuwa kabla yake ile in kuntum, ile iliyokuwa kabla yake. Maana aniqidu in kuntum sarimin iqidu musbihin, ndio hiyo aniqidu ala harthikum, ndio jawabu ya sharti ni hiyo. Kwa hiyo fantalaku, wakaenda.
Asubuhi subuhi kama walivyopatana. Fantalaku, wakaenda. Wahum yatakhafatun, na hali ya kuwa wanajificha ficha. Yatakhafatuna, wanafanya nini? Wanajificha ficha, wanakwenda kwa siri siri, maana ili wale maskini wasije wakawaona. Ndio sura yao. Alla yadkhulanna al-yawm, kwamba asiingie bustani hii leo, alaikum, juu yenu, miskini, maskini yoyote. Wanajificha ficha kwamba asiingie, alla yadkhulannaha, kwamba asiingie bustani hiyo, al-yawm, leo, alaikum, juu yenu, miskini, maskini yoyote. Tafsirun lima qablahu, au ile an ndio tafsiri ya yale yaliokuwa kabla, kwa ile an, kwa yale yaliokuwa kabla yake, ile alla yadkhulannaha, au an masdari, au an hapa ni masdaria, ai bi an, na ndio ile ilikuwa kuna harfu ya jari iliondoka. Kwa hivyo hayo ndio namna yao waliopanga. Waghadau, wakaroka mapema sana, wakatoka mapema. Waghadau ala hardin qadirin, na wakatoka mapema na hali ya kuwa juu ya kuwazuia mafakiri ni wenye kufanya nini? Wenye kuweza. Waghadau, wakatoka mapema, ala hardin, pamoja na kwamba juu ya kuwazuia wale mafakiri, maana man'i alfuqara lilfuqarai qadirin, ni wenye kuweza, alai fi dhannim, kwamba sasa tumewaweza leo, leo watakuta leo hakuna kitu, ndio maana yake. Wakatoka mapema kabisa, pamoja na kwamba juu ya kuwazuia mafakiri, hali ya kuwa juu ya kuwazuia mafakiri ni kuweza, kwamba wamezuia sasa leo hatopata kitu, ndio maana yake. Fi dhannihim, katika dhana yao. Falama raauha, zamani walipoiona bustani ile, saudaa muhriqatan, nyeusi imeungua, muhtariqatan, ni yenye kuungua. Qalu, walisema, inna ladhalun, hakika sisi tumepotea, siko huku, mbona siko huku? Kila wakiangalia sema hapana, sio hii, siko huku, hebu jaribu kutafuta, labda tumepotea njia. Hii njia hii sio. Kila wakitembea sema hapana. Lakini baadhi ya sehemu nyingine, mbona alama ni hizi hizi? Falamma rauhu, zamani walipoiona, saudaa muhtariqa, ni nyeusi yenye kuungua, qalu, walisema inna ladhalun, hakika sisi ni wenye kupotea. Ana tumeipoteza hii bustani, sio hii. Ai laisat hadhi, maana sio hii. Kila wakitembea hapana, hapana, sio hii. Thumma qalu lama alifmuha, kisha wakasema zamani walipoijua kwamba ndiyo hasa, alama zote zipo, ndiyo hasa, ndio hii. Wakasema bal nahnu mahrumun, bali sisi ndio ni wenye kuzuiliwa na bustani hii, sisi ndio tumezuiliwa na matunda ya bustani hii. Mungu ametuzuia kwa zile roho zetu mbaya. Mwenyezi Mungu ametunyima, ametuzuilia na hii basi bustani, ndio maana imeungua yote. Bal nahnu mahrumun, bali sisi ndio wenye kuzuiliwa na matunda ya bustani hii. Muhramuna thamarataha, tumezuiliwa na matunda ya bustani hii. Biman'ina alfuqara, Kwa sababu ya kule kuwazuia kwetu wale mafakiri, minha, na bustani hiyo. Qala usatuhum, akasema yule mbora wao au mkubwa wao, ndio khairuhum, yule mbora wao yule. Ha? Alam aqul lakum, hivi mimi sikuambia? Mimi niliwaambia, lakini hivi mnaofanya sivyo. Ha? Huyo ndio aliye bora katika wao. Akawaambia, jamani, hivi mnataka kufanya hivi silo hili jambo hili. Sasa ambia, je, sikuambia? Alamu aqul lakum, hivi sikuambia? Laula tusabbihun, kwamba msingi msabihi Mola wenu, msingi msabihi Mola wenu hali ya kuwa nimekutubia. Nyinyi mnatakiwa mtubie kwa jamani, hii dhana hili jambo tunakuwa nalo si zuri, tutabieni kwa Mola. Mimi sikuambia. Leo mnaona sasa matokeo. Alamu aqul lakum, je, hivi sikuambia? Laula tusabbihun, hamgemsabihi Mola wenu, maana Allah taibin, hali ya kuwa kutubia. Qalu subhana rabbi, hapo sasa ndo subhana rabbi, wakasema subhana rabbina, kutakata na mawe ni kwa Bwana wetu, inna kunna dhalimin, hakika sisi tuweni madhalim, sisi ndio madhalimu wenyewe. Bimani lfuqarai haqqahum, kwa kule kuwazuia mafakiri haki yao. Kwa hivyo faaqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wakaelekea baadhi yao juu ya baadhi nyingine, wanalaumiana, wewe ndio uliosababisha, hapana wewe hivyo ndio hivyo. Faaqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wakaelekea baadhi yao juu ya baadhi nyingine, wanalaumiana. Qalu ya wailana inna kunna taghin, wakasema ole wetu, kuangamia ni kwetu. Inna kunna taghin, haika sisi tuweni wenye kupetuka mipaka. Qalu ya wailana, wakasema ole wetu, maana kuangamia kwetu ndo ole wetu, halakana. Inna kunna taghin, hakika sisi ni wenye kupetuka mipaka. Asa rabbuna an yubdilana, huenda Bwana wetu akatubadilishia. Ima yubadilana au an yubdilana, yote inakuja bitashdid wa takhfif. Khairan minha, akatubadilishia khairi zaidi, minha, kuliko bustani hiyo, akatubadilishia khairi zaidi kuliko bustani hiyo. Kadhalika aladhab, ni kama hivyo adhabu, adhabu ni kama hivyo. Kadhalika aladhab mithla adhabi haulai, mfano ya adhabu ya hawa walioipata ndio kadhalika, ni kama hivyo aladhab, ni kama hivyo adhabu. Liman khalafa amrana, kwa wale wanaokhalifu amri yetu, min kufari Makata wa ghairihim. Wala adhabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun, na adhabu ya akhira ni kubwa zaidi lau kama wangelikuwa wanajua. Tutaishiria hapo. Kadhalika aladhab, ni kama hivyo adhabu kwa wale wote wanaokhalifu amri zetu, ndivyo inavyokuwa. Liman khalafa amrana min kufari Makata wa ghairihim, katika makafiri wa Maka na wasiokuwa. Wala adhabu la akhirati akbar, na adhabu ya akhira ni kubwa zaidi, lau kanu ya'lamun, lau wangelikuwa wanajua, kuliko hii ya dunia. Lau kanu ya'lamuna adhaba, lau kama wanajua adhabu ya akhira, ma khalafu amrana, wasinge khalifu amri yetu.
Kwa hiyo tutaishia hapo, tutaanzia wa nazala lama qalu inna batshana inna nini inna batshana in bu'ithna nuta afdala minkum, nuta afdala minkum. Hayo mambo mengine, maneno mengine.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما، وآخر أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وقنا بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل منون، واغفر استو أنت كراما ستر. والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب في للناس شفاء، وعلى الآل كرام شرفا، وعلى أصحاب المحصاب للغرر، عالم سر وغفا، مستجيب دعواتي. ربي فهمنا علوما برسول الله، وحلل عنا المشكلات. صلى الله عليه وسلم.